Bakule bakwetu bakulungwa bamumite bangolomi mati babanga ndi moja. Kijana,
Ndio.
karibu sana,
Asante.
karibu sana kijana wangu. Nilikwambia kijana wangu, mwanzo nilikupa masharti ya kushinda, sasa umerudi. Vipi, umeenda kufikiria nini?
Mganga, mimi nimekuja kulingana na kipindi kile nilivyokuja ukanipa masharti ili niweze kupata mali niweze kumtoa mwanangu kafara. Kiukweli maisha yangu yamekuwa magumu sana. Kila kitu ninachokishika yeye ni hakishikiki, kila ninachokifanya hakiendi. Kwa hiyo mganga, nilikuwa nimekuja nikiwa nimeridhia kwamba nimtoe mwanangu kafara. Nimekubali, niko tayari kumtoa mwanangu kafara.
Puliza kwenye hili pembe ili nikubali. Puliza hili pembe, kamata, siogope, puliza.
Habari baba.
Wewe umetoka wapi sasa?
Unaona? Aya, kijana wangu, chukua hii dawa. Hii dawa utaitumia hivi. Ukifika nyumbani, chukue mwanao, mwambie mtoto, leo tunaenda shamba. Chukua jembe ama chukua panga ama chukua mkuki kama kinga zenu. Ukifika kule utamdanganya, naenda hapa kidogo. Utachukua dawa utapaka kwenye panga au jembe. Utakaporudi utafika unamkata naro. Kisha mkata naro tu, basi atarudi huku kwangu. Mambo mengine utamaliza atakapokuwa amerudi.
Kwa hiyo mganga, kwa unamaanisha hii dawa nitakapopaka kwenye ile panga au kifaa chochote kile nitakachotumia kumpigia,
Yani
ina maana atakuwa ametoka kimazingira.
atakuwa ametoka kimazingira. Sema tu kuna nyingine nitakupa atakapokuwa umerudi, ila hii ni kiboko yao. Naomba ushike dawa,
Sawa.
ufike salama kijana wangu.
Sawa.
Natuma mizimu yangu itakusindikiza hadi utakapoenda, ni salama salimini, wala hakuna lolote litakalotokea mbele yako.
Sawa.
Basamura kule baba wewe mwene, basambura kule, basambura basambira kule banu, basambira kule wanje, basambira kule. Bachilangala bachangala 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 bachangala.
Baba, nimetoka saluni.
Kwaona maana kwamba uko saluni ndio tutaenda kula sisi wote. Kumbuka mama yako ameenda shamba saa hizi. Sasa ameenda shamba, amekuacha wewe ndio uwe mpishi. Sasa mnataka kuniua na njaa saa hizi jamani?
Hapana baba, sio hivyo, lakini nimeenda saluni nikakuta umeme hamna, ikabidi nisubirie.
Hapana. Kumbuka wewe ni mwanafunzi, sawa? Sasa wewe unapokuwa unaenda huko unazurura, bana, tusije tukalaumiana. Sasa wewe ujibaraguze uende upande ukiteremka, vijana wakugonge mimba. Hatutaelewana humu ndani, patachimbika na kwambia. Mtaua mtu hapa.
Nisamee baba, sitarudia tena.
Vijana sasa hivi wamechangamka. Waje wakugonge mimba hapa, mimi hatutaelewana, takumaliza jamani. Mimi sipendi hizo tabia. Wewe endelea na mambo yako tu, lakini kumbuka utakuja kunikumbuka.
Nisamee baba.
Sawa, nimekusamehe lakini usirudie.
Ah.
Watoto bana, yani wameshatuvuruga. Pikipiki ni changanye bado na yeye tena.
Nikwambia rafiki yangu, jana nilipokuwa naelekea sokoni, kuna mkaka nilikutana naye, alikuwa amesimama njiani. Huyo mkaka kanisimamisha, aliponisimamisha tukajitambulisha pale majina yetu wote wawili. Baada ya hapo akanitongoza. Mkaka alikuwa mashallah, unajua mashallah. Mkaka amevalika kweli, sio kama hawa wanaume wa kijijini. Nilivyomuona tu nikavunga, hata sikumsalimia, nilikuwa nataka nisimsalimie, nipitilize tu. Sasa namshukuru Mungu, ndugu yangu, tumebadilishana mawasiliano, tukaelewana saa 11 nikutane naye. Nakwambia yule mkaka nilivyokutana naye, haki ya Mungu nilienjoy, unajua nilienjoy. Acha mkaka mwenyewe, acha na hela, unajua na hela.
Ndugu yangu, lengo langu kufika hapa kwa ajili ya kutafuta mfanyakazi wa kunipigia mishe zangu huko mashambani. Sasa nikawa nimejaribu kuulizia wakanielekeza hapa. Vipi, unaweza kuwa na muda mzuri tukazungumza zaidi?
Ndugu yangu, kiukweli na shida sana ya pesa na hiyo kazi ningeifanya, lakini kulingana na changamoto ambayo naipitia kwa saizi, mambo yamekuwa mengi kichwani, nasikitika kusema kwamba hiyo kazi siwezi kuifanya sababu kuna mambo bado yamenibana.
Kwa hiyo hauwezi ukawa unafahamu mwingine labda, ili maana kule mazao yanaharibika ndugu yangu.
Sio za mchezo, ana hela kweli.
Hongera kwa kupata mchumba mwenye hela. Sisi nao tukae pembeni.
Hamna, sio kwamba mkae pembeni. Nakwambia rafiki yangu hapa nilipo, nataka niache shule niolewe zangu tu.
Acha ujinga. Uolewe au nimesikia vibaya?
Ndio, mimi nataka kuolewa.
Alafu na shule.
Mimi shule naacha, nimesoma kweli, wazazi wangu wamesomesha kwa gharama kubwa sana, ila nimeamua tu iwe hivyo.
Kumbe unajua kama amekusomesha kwa nani, kwa bidii, lakini unataka uende ufanye upuuzi.
Hapana shoga yangu, sifanye upuuzi. Kwa sababu gani? Kwa kuwa yule mwanaume ana hela, nitajengea ya wazazi wangu nyumba nzuri.
Je, akikusaliti kama nakudanganya?
Hapana, hawezi kunidanganya kwa sababu yule mkaka jinsi tu nilivyomuona nini. Hey, acha tu.
Dada wewe. Makubwa
Madogo yana unafuu.
kabisa, umeamua uende kuolewa uache shule. Shoga yatakushinda.
Hapana ndugu yangu, usiniombee hivyo, hata nishinda.
Maana wanaume wa sasa hivi sio wa kuamini. Sio wa kuamini kabisa. Maana unamuona huyo mtoto huyo?
Yaani nimepata tabu naye sana.
Kivipi tena?
Kwenda hospitali tu. Ilikuwa ni issue.
Issue tena? Kwani alikuwa akuhudumii?
Anihudumia wapi? Ndio maana nakwambia wanaume wa sasa hivi sio wa kuamini.
Basi nakwambia wangu hayupo kama wako. Wako alikuwa kimburu, lakini wangu hazikuwa kimburu. Ametulia tuli.
Hongera dada kwa kupata mchumba mwenye hela.
Asante.
Handsome boy. Haya bwana.
Hapana. Kwa maeneo haya ukanda huu utakuwa ni uongo. Kwa sababu kwa kanda hii mara nyingi yani ane mkulima wa watu wa vibarua maarufu ni mimi. Ulizia kanda hii yote lazima watakuleta kwangu. Kwa sababu mimi huwaga sichagui kazi. Yaani hata kama ikitokea wewe leo unataka upakue choo, mimi niko tayari kuipakua. Hata kama itokee unafanya kazi yoyote ile ngumu, ilete kwangu, kwa sababu mimi kwa jina ambalo tayari wengi wananiita Vyankandondera.
Sawa.
Yani napiga kazi sana, ila sema tu ndo Mungu hajanibless. Ila kiukweli mimi sichagui kazi. Lakini kwa muda huu ndugu yangu nimenikuta na mambo mengi mengine.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi nikutakia siku njema.
Haya poa, karibu tena.
Asante sana.
Ila usikate tamaa.
Sawa.
Endelea kutafuta, utafanikiwa tu.
Sawa, hakuna shida. Nashukuru sana.
Haya poa.
Haya.
Wewe Azadi. Azadi. Sadiki. Naam. Twende shamba. Mama yako kwa? Unapenda kucheza mpira na wewe naye, hebu shuka. Mazadi. Mazadi. Wewe Mazadi. Vipi?
Safi.
Mbona huko huko peke yako kulikoni?
Huku nilikuwa nakuja kumwangalia Sadi lakini sijamuona, sijui yuko wapi.
Sadi si niko naye kule. Alafu nimesikia kama kuna mtu naongea naye hapa. Ni nani?
Nilikuwa najiongea tu mwenyewe kuhusu wewe Sadi.
Basi poa mke wangu. Mimi naenda shamba sawa.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Eti. Hapo.
Haya.
Baba, panaonekana ni mbali.
Eh?
Panaonekana ni mbali.
Tumefika mwanangu. Maeneo yenyewe ndio haya hapa. Unaona mwanangu sasa?
Hapa pote unapopaona hapa, mimi ndio natakiwa nipasafishe, nikate miti yote, nibirigue, mwenye nayo aje apange tanuri. Alafu hapa palipobaki hapa, hii ardhi nilime ili niweze kupata pesa mwanangu. Sawa?
Hapa pote baba kweli?
Ndio hapa pote.
Hivi baba, haya maisha tutaishi mpaka lini?
Yaani tutaishi mpaka lini kivipi yani? Maana sikuelewi, unamaanisha kufa au maana yako ni nini mwanangu?
Tuishi maisha mazuri kama wengine.
Mwanangu, hii dunia ni ngumu. Mama yangu alipokuwa hai, kuna neno alikuwa akiniambia kwamba mwanangu, kuwa uyaone. Lakini kwa akili yangu ndogo nilikuwa najua kwamba nikuwe niyaone magorofa, mademu wazuri, vitu vizuri, pesa nyingi. Kumbe mama alitaka niyaone ya ulimwengu yalivyokuwa magumu. Kuna kipindi nilikuwa nikimuomba mama hata 200 ya kwenda kula shuleni, akisema sina, nilikuwa namgombea sana. Kuna muda ilidiriki ikafika hatua nikamwambia kwamba kwa nini mama ulikubali kuolewa na baba aliyakuwa kabisa unajua babangu hana pesa? Kwa nini hakuolewa na Mo? Hakuolewa na Bakhresa? Kwa nini hakuolewa na watu wenye pesa, wakina Chief Goodlive, wakina Diamond Platnumz? Nikawa na mzihaki na kumwambia kwamba alikuwa ni mzembe. Kumbe sikujua kama dunia inazunguka. Sasa leo umefika umri wangu, naanza kuyaona yale aliyokuwa akiniambia kwamba ni kweli yaone. Kwa hiyo mwanangu, pambana, fanya juu chini uweze kusoma mwanangu, kwa sababu elimu yako ya leo ndio mafanikio yako ya baadaye. Sawa mwanangu? Nakupenda sana mwanangu, lakini kwa kulingana na maisha yalivyokuwa magumu, hapana, siwezi kuvumilia. Ngoja nifuate utaratibu alioniambia mganga. Sasa ni hivi, hebu ngoja niende toilet kwanza mara moja, nisubiri hapa hapa nakuja, sawa?